So today tutachambua kwa undani jinsi ya kuomba. Kuna mambo fulani fulani lazima uyajue ukiingia kwa maombi. Kwanza lazima ujitambue wewe ni nani, like who are you? Wewe ni nani before uingie kwa maombi, right? Naona kama wachawi wanajuaga mimi ni mchawi, mimi ni agent of Satan. So akienda kuroga anajijua yeye ni nani, unaona? Na anajua kutumia zile nguvu za giza ama madevil worship, they know how to manipulate hizo powers za giza, they know how to use them. Lakini sisi watu wa Mungu, kwa sababu the Bible says tumepofushwa fikra, ule mkuu ulimwengu amepofusha fikra zetu tusiweze kuamini, tuna tend kutojielewa, tuna tend kutojielewa. So kwanza tutasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza, First Corinthians chapter 3 verse 9 inasema sisi ni wafanyikazi pamoja na Mungu. Sisi ni shamba la Mungu na nyinyi ni jengo la Mungu. Sisi ni wafanyikazi pamoja na Mungu. You see? Like sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. So it means automatically if God can create, sisi pia tuko na hiyo power kupitia Mungu, power of creation, right? So unapoingia kwenye maombi unajua you have the power of creation. Kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu, na kama Mungu ako ndani yetu na Mungu ako na power ya kucreate. So kumaanisha pia sisi tuko na hiyo nguvu ya kucreate. Tukisoma kitabu cha Mithali chapter 8 verse 22 inaongelea vile Mungu alikuwa anaumba alipokuwa hajaiumba dunia wala mashamba wala chanzo cha udongo wa dunia, alipozithibitisha mbingu nilikuwepo. When God was creating, we were with him, lakini tulikuwa kama roho. So ndo maana naambia sisi ni watendakazi pamoja na Kristo. Sisi ndio shamba na sisi ndio jengo la Mungu, right? Unanipata? Like us, we are creators together with God. Sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Alafu tena tukisoma the Genesis, Mwanzo chapter 1 verse 26 inasema, kisha Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kumaanisha ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tumfanye mtu kwa mfano wetu, okay? Kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa duniani na viumbe vyote na vyote vilivyo kwenye bahari. So unaona umeumbwa kwa mfano wa Mungu one, ukapatiwa mamlaka ya kutawala. So one, wewe ni tumeona wewe ni mtendakazi pamoja na Kristo, ulikuwa wakati wa creation. Tukiangalia Mithali, Proverbs, Mithali ni Proverbs 8:26 inasema ulikuwa na Mungu. Alafu tukiangalia tena First Corinthians 3:9 inasema sisi ni wafanyikazi pamoja na Kristo. Sisi ni masihi wa Bwana, right? Sisi ndo watendakazi pamoja na Kristo, right? Ni kama vile wachawi ni watendakazi pamoja na Ibilisi. Wao ndo wana create ile bridge ya kuzimu na wao. So sisi pia tuna create ile bridge ya mbinguni na sisi, right? Mbinguni na duniani sisi tumeumbwa kwa mfano wake ili tuje tutawale kwenye anga, tutawale kwenye ardhi na tutawale wapi? Kwenye bahari na vyote vilivyomo. Cindy, hi Cindy. Karibuni guys. Robi Rambo, welcome. Na vyote vilivyomo. Alafu ukisoma pia Mwanzo, ukisoma chini verse 26 inasema Mungu akawabariki, akatubariki sisi, akatuambia endeni, endeni mkazae, muijaze dunia na kuitiisha. Kuitiisha means umepatiwa mamlaka ya kucommand. Like umeona umepatiwa anga to rule, umepatiwa nchi to rule, umepatiwa kwenye bahari to rule, alafu kaambiwa endeni muitiishe nchi. Like muitiishe. Muitiishe. Unapata shetani alitupwa kutoka mbinguni akaletwa kwa milki yetu. He was brought in our area. Lakini sisi, this is our area kutoka asili. Unaona? Sisi hii ndio area yetu. This is our area of control. Ni kama vile umpate mamba kwenye maji.
Ama umpate samaki nyangumi, well, kwenye maji, hautomshinda. Lakini ukimtoa ule nyangumi umlete kwenye ardhi, unaweza mshika ukamkatakata. Lakini ukienda kwenye maji naye, ni area yake ya hapo ndo ameumbwa kufanya kazi. So sisi ni watendakazi pamoja na Kristo hapa mahali tulipo. Shetani alitupwa kwetu, right? Alitupwa kwa nchi na bahari na anga kwetu. Ndio maana ukisema kwa jina la Yesu, ndio maana Biblia inasema jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote, kila goti litapinda, na sisi na Yesu ni wamoja. The Bible says, bali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Si Yesu ni mwana wa Mungu, na sisi pia ni wana wa Mungu by default, kwa sababu tumempokea Yesu. Unaona? Kwa sababu hiyo mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi, right? Na sisi ndio wana wa Adamu. Ikiwa yeye ako ndani yetu, Yesu akiwa ndani yetu, tutaomba chochote tutakacho nasi tutapewa. Unaona? Like we'll pray for whatever you want and it shall be done, you'll be given. Kama kuna, there's a verse ilinibadilishia like maisha for good. There's a verse iko kwa Zaburi, Psalms 115 chapter 16. Psalms 115 chapter 16 inasema mbingu ni mbingu za Bwana, right? Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Unanipata? Sisi ndio wana wa mwanadamu, ni mwana wa Adamu. Kwa ajili hiyo mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Unanipata? There's a verse inasema hivyo. Ingine inasema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amempa mwanadamu. Yaani hii nchi mali ulipo wewe, umepewa wewe, umeumbwa kwa mfano wake ili uje utawale anga, utawale bahari, utawale pia nchi na vyote vilivyomo, right? Vyote vilivyomo. Alafu on top of that ukapatiwa mamlaka ya kuvitiisha. Tumeona hapo mwanzo. Alafu hapa tunaona Mungu anasema kiti chake cha enzi kiko mbinguni. Ukisoma kitabu cha Isaiah 66 verse 1 inasema mbingu ni kiti changu cha enzi, nayo dunia ni mahali pa kuwekea miguu yangu. Unaona? Miguu yake iko hapa. So kuna watu, yani Mungu kiti chake cha enzi kiko juu, alafu miguu yake iko hapa. Alafu Mungu anakuambia anaishi ndani yako, alafu amekupatia mamlaka. Unaona? Umepatiwa mamlaka ya kuvitiisha, to command. You've been given the authority. Kwa kuwa ukimwona Yesu umemwona Mungu, na ikiwa Yesu ako ndani yetu na sisi tukiishi ndani yake, tutaomba chochote tutakacho nasi tutapewa. So in short, kama sisi na Yesu tu wamoja, in short, ukiniona mimi, nikikuona wewe, nikimwona yule na yule, sijamwona yeye tu, nimemwona Mungu, kwa kuwa yeye ni mtendakazi pamoja na Mungu. Unaona, tazama ni pendo gani hili sisi kufanyika wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Like sisi ni wana wa Mungu na ndivyo tulivyo, right? Na Mungu ako ndani yetu, kumaanisha ukisukuma wewe ni Mungu amesukuma, ukitembea wewe ni Mungu ametembea. Yaani wewe ndio uso wa Mungu duniani. Unanipata? Wewe ndio mtendakazi wa Mungu duniani. Unanipata? Yaani wewe in blood and flesh, you are God in blood and flesh. Kuna kifungu inasema, je, hamjui nyinyi ni miungu na nyinyi ni wana wa Mungu aliye hai? Like you are gods and you are the son of the Most High God. Unaona? Psalm 16, Zaburi 115 16. Did I say 16? I said Psalms 115 verse 16. Inasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi nimempa mwanadamu. Not Psalm 16, it's Psalms 115 verse 16. All right? So where was I? So Mungu anaishi ndani yako. Mungu anaishi ndani yetu. Mungu yani ako ndani yetu. Aliye ndani yetu ni mkuu. So wewe ndio uso ya Mungu. Ukitembea wewe ni Mungu ametembea. Ukipiga wewe ni Mungu amepiga. Ni kama vile ma devil worshipper. Unaona?
Wakitenda wao ni Mungu ametenda. Ndio maana unapata ma devil worshiper sometimes they drink the blood by themselves kwa sababu zile mapepo ziko ndani yao. Kwa maana wakikunywa wao ni kama zile mapepo zimekunywa. Unaona mapepo pia yanaweza kuongea ndani yetu. Ukiingiwa na mapepo yanaweza kuongea. Kuna mahali Yesu alikuwa ameenda kwenye nchi ya Wagerasi, akapata kuna msee fulani, kuna jamaa fulani alikuwa hapo anajikatakata, alikuwa anajikatakata kwenye makaburi, alikuwa na mapepo wengi sana. Walipomuona yale mapepo yakaanza kuongea ndani yake, akasema tunakujua wewe mtakatifu wa Bwana, umekuja kutuondoa kabla ya wakati. Unaona mapepo yanaongea, lakini yanaongea ndani yule mtu, yanaongea ndani yule mtu, lakini kupitia huu mwili, kumaanisha shetani anahitaji mwili. Who is Jesus? Please answer my question. Hey, yeah. That's a good question anyway. So shetani anafanya kazi kupitia mwili, right? Mungu pia anafanya kazi kupitia sisi. Unaona? Kama vile Wanaisraeli walikuwa wanatoka Israel, wanatoka Egypt wakienda Canaan. Unaona? Walikuwa wanatoka Egypt wakienda Canaan. Mungu alitaka, si kama alikuwa na, kama Mungu angetaka angebadilisha Egypt ikuwe Canaan, lakini they had to use lazima angetumia mwili ambao ni wa Mose kuwavusha wale Wanaisraeli. Unaona? So Mungu pia anatuhitaji sisi, kwa sababu Mungu ni roho. Biblia inasema Mungu ni roho na palipo na roho pana uhuru. So tunaona kama Mungu ni roho na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Shetani pia ni roho na palipo roho ya shetani hapana uhuru. Unanipata? So zile nguvu za giza za kuzimu, wale satanist, wale wachawi, wasoma nyota, ndio sasa wamepeana miili yao itumike na shetani kwa niaba ya shetani. Unanipata? Kwa niaba ya shetani. Na sisi pia miili yetu ni hekalu la Bwana. So kama miili yetu ni hekalu la Bwana, kumaanisha Mungu anaishi ndani yetu. Unaona, hekalu has everything. Kuna madhabahu na sisi ni dhabihu iliyo hai kwa Mungu, like sisi. Unaona? So Mungu anaishi ndani yetu. Alafu on top of that akatupatia mamlaka. Biblia inasema mmepewa mamlaka. Ukisoma Psalms 91:13, utawakanyaga simba na nyoka, utawaseta chini ya miguu yako. Kuna ingine nasema umepewa mamlaka ya kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Unanipata? Umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi, wewe kama mwanadamu. Unaona? Then kuna verse nyingine nasema saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwana wa Adamu. Tumeona sisi ndio wana wa Adamu, wana wa Adamu ndio sisi. Unaona? Kwa sababu hiyo mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Unaona? So kama sisi na Yesu tu moja, pia sisi ni wana wa Adamu ambao tunapaswa kuvunja kazi zote za ibilisi. Ndio maana umepewa mamlaka ya kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Na mbingu ni mbingu za Bwana na nchi umempa mwanadamu. Na nipata tumepewa sisi wanadamu tutawale. So zile maombi ya Mungu anakuambia, kama Mungu ameshakwambia kiti changu cha enzi kiko mbinguni na hapa duniani ndio mahali miguu yangu ipo. Unanipata? So zile maombi za Baba shuka, Baba nakuomba utende, Baba ona vile nimeumia, ona Baba nimekatwa, wameninyoa nywele usiku, unalia, unalia. Sisemi kulia ni mbaya, kulia ni vizuri. Lakini sasa unapokuwa unalia unaomba vipi? Kumbuka umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge. Ni kuvaa mamlaka, inafaa unavaa mamlaka. Maana Biblia inasema shetani, baadhi yenu shetani anataka kuweka gerezani kwa muda wa siku 10, lakini wewe Petro nimekuombea, endeni mkatiane, ukatie wenzako moyo. So kutiwa gerezani kupo. Bible says, Yesu anaambia wanafunzi wake, shetani anataka kuwapepeta kama ngano. Kumbuka kule kupepetwa kupo. So shetani anataka kupepeta kama ngano, na uko hapo unalia, Mungu shuka, Mungu ona, Mungu ona. Na Mungu amekwambia wewe ni mtendakazi pamoja na mimi. Nchi nimekupatia wewe, nimekuumba kwa mfano wangu. Yaani wewe ni sura yangu kwa nchi. Ukitembea ni Mungu anatembea. Jesus, mtu anauliza Yesu ni nani? Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni mwana wa Adamu, ni mwana wa Mungu aliye hai, just like me and you and anyone else. Okay? Unaanza kulia Mungu, Mungu ona, Mungu nimeteseka. Unafaa unavaa mamlaka. Ukivaa mamlaka alafu unajiintroduce kwa maombi. Unajiintroduce kwa maombi. Wachawi waga wanajiintroduce kwa uchawi.
Wanajijua sisi ni wachawi, wanakuwaga na mikutano yao, wakipatana kuna mavazi zao wanavaa. Sisi vazi letu ni damu ya mwanakondoo. Vazi letu ni mwana, umesema mwana wa Mungu. Yes, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu aliye hai. Vazi zetu ni damu ya mwanakondoo, damu ya Yesu. Nanipata? So tunavaa mamlaka. Ukivaa mamlaka, shetani anajua mtoto wa Mungu amechachamaa, ni wakati wa kwenda kazini, kwa sababu tunastahili kuvunja kazi zote za ibilisi. Tunastahili kuvunja kazi zote za ibilisi. Kuna madhabahu yamesimama, unastahili kuzivunja kwa damu ya mwanakondoo. So zile maombi za baba shuka, baba ona nimeteseka, hata ujijue wewe ni nani. Mungu anashangaa, malaika wanashangaa. Unaona? So ni wakati wa kuvaa mamlaka. So unapokuwa unaenda kuomba, kwanza unajiintroduce. You introduce yourself. Wewe ni nani? Introduction, ushajitakasa, ushaomba msamaha kwa Mungu, you praise God, unasema Mungu ishie milele, uhimidiwe, utukuzwe, jina lako ni likubwa, umeumba mbingu na nchi, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, alafu unaomba msamaha of course kwa yale yote umetenda kwa kujua, pasipo kujua, alafu unatakasa. Alafu kuna siri moja. Maombi, unapokuwa unaomba, maombi yako yanaendaga kwa Mungu kama manukato, right? Na majibu yako yakifika kwa Mungu yanakujaga chini. Kuna malaika waga wanaletaga majibu ya Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Daniel, when Daniel alienda kufast, right? Daniel alienda kufast. Akaenda kufast, majibu yake ikakuwa Gabriel alikuwa analeta majibu yake, akakuwa detained kwa muda wa 21 days. Biblia inasema malaika Gabriel akamwambia jibu lake liliachilia siku ya kwanza alipokuwa anaanza kuomba, lakini alikuwa detained na mkuu wa anga wa Persia, the king of Persia. Unaona? The prince of Persia alikuwa detained mpaka malaika Mikaeli akaja akapigana naye, ndio Gabriel akaleta majibu. So maombi, kama maombi yanaweza zuiliwa juu ya sije majibu, kumaanisha akienda juu pia yanaweza zuiliwa. So na ukishajitakasa pia unatakasa anga, unatakasa miliki zako. By miliki zako unamaanisha nini? Unatakasa, ukitakasa anga automatically umetakasa nchi, umetakasa bahari na umetakasa anga. Umetakasa miliki zako, like umetakasa. So ukizitakasa hakuna vizuizi, automatically umeondoa vizuizi. Sema natakasa miliki zangu, natakasa anga, natakasa nchi, naitakasa bahari kwa damu ya mwana kondoo, natakasa vizuizi, naondoa vizuizi vya kuzuia maombi by the blood of Jesus. Unaweza sema namuita malaika Mikaeli alinde anga yangu katika damu ya mwana kondoo. So umeanza kuvaa mamlaka. Unasema navaa mamlaka kwa damu ya mwana kondoo, navaa mamlaka kwa uwezo wa Yesu aliye hai, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwana kondoo. Unaona imeandikwa, nimepatiwa mamlaka kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi na hakuna kitakacho nidhuru. Ukishasema hivyo kumaanisha ushapatiwa mamlaka. Biblia inasema utapita kwenye moto lakini moto hautakuchoma. Utapita kwenye maji yenye nguvu lakini gharika haitokubeba. Unanielewa? Yaani wewe utapita kwa moto lakini moto haitakuchoma. Utapita kwa maji, yani kuna hapa na kule, yale maji ama moto ni zile misukosuko za hapa. Na hata ukianguka, mwenye yake akianguka hata mara saba atainuka tena. Unaona? So ni kuvaa mamlaka. Ukivaa mamlaka kwa damu ya Yesu, alafu jiintroduce, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, mimi ni mtendakazi pamoja na Kristo, mimi ni masihi wa Bwana. Imeandikwa, hakuna awezaye kumnyoshea mkono masihi wa Bwana. Wameninyoshea mkono kwa magonjwa, unaenda unawakamata na wafyeka. Unaona sasa ni vita. Kwa kuwa kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni kushindana kwetu. Right? Ni kushindana. It's a tug of war. Lakini sisi ni washindi zaidi ya washindi katika yule anayetupenda, yule atupendaye. So kwa kuwa imeandikwa kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Alright? Ni juu ya falme, ni juu ya mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo baya kwenye ulimwengu wa roho. Unaona? Alafu kuna mahali nasema atukuzwe Baba Mungu Baba, Baba yetu Yesu Kristo, ambaye ametubariki kwa baraka zote again kwenye ulimwengu wa roho. Yaani ina mean uliposhuka duniani baraka zako zote ulishuka nazo, lakini kuna vizuizi. Ndio pale unapata kuna madhabahu, kuna babu ama nyanya alifanya madhabahu fulani fulani, Ukaanza kutembea kwenye laana. You started walking under curses of law. Lakini Biblia inasema kumbukeni na rehema za Yesu Kristo alipowekwa msalabani akavunja laana zote za Torati ili sisi kwa njia ya imani tupate baraka za Ibrahimu. Lakini sheria ya Mungu lazima tuombe. Ombeni nanyi mtapewa. Tangia sasa, yani tangia sasa, tangia sasa hamjaomba chochote kwa jina langu. Unaona? Ombeni kwa jina langu nanyi mtapewa. Unaona? Ombeni kwa jina langu nanyi mtapewa. Na tumebarikiwa kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Lakini sheria ya Mungu lazima uombe. Ukibisha utafunguliwa. Unaona? Na kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. It's a tug of war. Lakini Mungu amekwambia, amekupatia mamlaka. So zile maombi za Baba shuka, Baba nimeumia, Baba ona wamenitesa, zile maombi ni sisemi ni mbaya, ni maombi mzuri. Very good prayers. But ukitaka maombi ya vita, zile ni maombi mzuri lakini si maombi ya kivita. Kumbuka sisi, Biblia inasema sisi ni askari wa Kristo tusio tahayarika. Tahayarika ni kuogopa. Unaona? Kwa kuwa hatujapokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali tumepokea roho ya kufanyika wana, na ndivyo tulivyo. So sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Ukisoma Old Testament, walikuwa wanangojea Holy Spirit awashukie. Samson alikuwa anangojea Holy Spirit awashukie ndo apate nguvu. Sauli alipakwa mafuta na Samueli. Daudi alipakwa mafuta ndo akapata nguvu. Unaona? Lakini sisi tumeachiwa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Yaani sisi ni wakali hata kuliko wale watu wa Old Testament, kwa kuwa sisi Roho Mtakatifu ameachwa ndani yetu. Unaona? Ambaye Roho Mtakatifu anaugua kwa kiasi kisichotambulika, anaugua kwa sababu yetu. Anatuombea, ako ndani yetu. Lakini sisi huwa hatujui, huwa hatujijui. There's a place Peter alienda akapata mama fulani alikuwa anasaidia wajane, alikuwa anawashonea nguo anawapatia, anaitwa Tabitha. Peter hata kusema by the name of Jesus, alimwambia Tabitha, wake up. Kwa sababu gani? Anajijua, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai na niko na uwezo. Unaona? Ako na uwezo. Alimfufua ule mwanamke kwa kumwambia tu Tabitha, wake up. Unaona? Kwa sababu anajua ile nguvu, ile nguvu. Ndio maana mtu anayeshindana na wewe, na wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, anayeshindana na wewe ni kama anapuliza gunia tu, kwa sababu ile mamlaka iko nyuma yako itamsagasaga kama wembe, itamsagasaga saga saga kwa damu ya mwanakondoo, na atakuwa kama chafu. Unaona? Ukisoma kitabu cha Isaiah, sasa tumeona tumepatiwa mamlaka, hata ukipita kwenye bonde la uvuli wa mauti hakuna kitakacho kidhuru. Biblia inasema utacheza na mkia ya nyoka, utakunywa vitu vya kufisha, lakini havitakudhuru. Lakini sasa lazima uombe. Sheria ya Mungu ni lazima uombe. So unapokuwa unaomba, unaingia kwenye maombi, unasema nimepatiwa mamlaka ya kanyaga nyoka na inge, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Ukivaa mamlaka, automatically zile nguvu zinaingia. Unaona? Zile nguvu zinakujaa. Unaona mpaka unapata ujasiri kwa maombi. Unasema nawafyeka kwa damu ya mwanakondoo, nawapasua kwa damu ya Yesu aliyenichimbia shimo, namuingiza ndani kwa damu ya mwanakondoo. Unaona? Aliyetuma magonjwa na yakusanya, namrudishia yeye kwa damu ya mwanakondoo, navunja kila madhabahu kwa damu ya mwanakondoo. Unavaa mamlaka, unavaa mamlaka. Ukivaa mamlaka, shetani anajua hapa kumeharibika, kwa sababu hapendi watu wajijue. Ndio maana silaha kubwa ya shetani ni kupofusha fikra za watoto wa Mungu. Anakupofusha fikra, alafu anakufunga akili usiweze kuamini. Akikufunga akili haujui wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Lakini wachawi wanajua mimi ni mtendakazi wa shetani. They know. Hawajafungwa akili. Ndio maana paka leo ukiambia mtu ni mchawi anaweza kusuu, lakini mtu akiita Mkristo wewe, kuna mahali utapelekwa. So wachawi wanajua sisi ni watendakazi pamoja na shetani, lakini sisi hatujijui. Ndio maana hii kuto kujijua kwetu Kumetufanya tukaenda kwa mapasta wabaya, tukaenda tukawekewa mikono, tukafanyiwa vitu za ujinga, tukaibiwa nyota. Imagine mtu anakuibia nyota yako, umeshuka mbinguni. Kumbuka nyota inaweza ibiwa, one, nyota inaweza funikwa, right? Na nyota inaweza kufuatwa. Tunaona mamajusi walifuata nyota ya Yesu, hata kabla Yesu hajazaliwa waliona nyota yake. So walifika Yesu akiwa katoto kadogo. So nyota inaweza onekana, right? Nyota yako inaweza onekana na wachawi. Wakiingia kwenye ulimwengu wa roho, wanaona nyota yako. Na wakiona nyota yako, wanaanza kuiba, kuipangia mikakati. Ndio maana Biblia inasema kwa kitabu cha Zaburi, itoe nafsi yangu kifungoni niweze kukutukuza. Alafu kwa Isaya pia inasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamekuwa mawindo, hakuna aitaye wala hakuna aokoaye. Yaani sisi tumenaswa kwenye magereza, roho zetu, nyota zetu zimeibiwa, zinafanyiwa biashara kwenye magereza. So mimi nikichukua nyota yako, in short nimekumaliza. Alafu uko pale, oh Mungu ona nateseka, Mungu ona, Mungu ona, Mungu anaona. Oh God, Mungu ona nateseka, naumia, na Mungu anaona naumia. Anangojea uamue. Uamue mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna wa kuniroga mimi, hakuna wa kunibia nyota. Ndiyo, kwa sababu Biblia inasema Mungu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini ziko na yeye. So kuna uwezekano umeibiwa nyota, washakupeleka kwenye mauti, lakini njia za kutoka kwenye mauti ziko na Bwana. Sasa ni wewe kwenye mamlaka, sasa ni kuvaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Unasema ndiyo, wameiba nyota zangu, lakini leo nazirudisha. Mara imeandikwa, kwa kuwa imeandikwa, mwizi akikamatwa anarudisha mara 7. Unarudisha. Ulimwengu wa roho hakuna huruma. Ndio maana wachawi wanaweza ingia, ama mtu anaweza ingia devil worshiper akapeleka kafara yake, ikafika mahali akaambiwa sasa wewe tunamtaka mtoto wako. Imagine ataenda amchukue mtoto wake amtoe kafara, mtoto akufe. Ama anaambiwa wewe you have to defile your daughter. Hiyo ndo magano ambayo wametolewa pale. Wanaenda wana defile daughter zake. Anaambiwa wewe lazima mtakula nyama za watu. Wachawi wanakulaga nyama za watu, madevil worshiper wanakulaga nyama za watu, kwa kuwa nyama za watu ama nyama ambazo ziko na damu yake ziko na uhai, na ule uhai ndo nguvu. Ndio maana Yesu anasema tukule, tumenyweshwa damu yake na tukakula mwili wake, ambao mwili wake ni uzima. So wanapatiwa maagano fulani fulani very heavy, and they have to follow them. They have to follow them. Like kuja ndakupatia nyota ya mtu fulani, ndakupatia nyota ya Alex, lakini mimi nyota yako itaenda, nitapatiwa nyota ya Alex. Alex ana nyota ya utajiri. Kumbuka, unaweza kuwa na nyota ya mikono, unaweza kuwa na nyota ya miguu, unaweza kuwa na nyota ya tumbo, unaweza kuwa na nyota ya miguu, yaani unaweza kuwa na nyota ya mikono. Kuna watu tu wakianza biashara inafanikiwa, kuna watu tu wakisoma elimu yao inapita, kuna watu nyota zao ziko kwa mdomo, akiongea tu ndio pesa yake inakuja. Yaani tumepatiwa nyota kila mahali. Ndio maana ukisoma Luke, is it chapter 11 verse 48, kuna mama alimuona Yesu, vile Yesu anafufua watu, vile Yesu anaponya, akamwambia abarikiwe tumbo lililokuzaa na matiti iliyokunywesha. Right? So nyota ya Mary ilitoka kwenye tumbo. Kuna watu nyota zao ziko hapo. So mtu anakuibia, wewe ni mama, anakuibia nyota yako ya uzazi. Kila ukizaa mtoto anapotea. Kila ukipata mtoto anapotea. Alafu ukiibiwa nyota unaikiwa na magonjwa. Unaona, nyota yako imeibiwa. Kuna kumbuka ukisoma kitabu cha Ufunuo, kuna biashara za miili na biashara za miili na roho za watu. Unaibiwa nyota, wanakuasha na magonjwa. Unafungwa alafu unamilikiwa. Unaona usiku unafanyishwa mapenzi, umemilikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Right, unaipata? Umemilikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Lakini sasa tunamilikiwa kwa sababu hatujui kuomba, we don't know how to pray. Na hiyo ndio shida kubwa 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 sana, we don't know how to pray. Wakati Mungu anatuambia, sikizeni, yani hii mbingu naiona hii ni mbingu yangu, lakini nchi nimewapa wanadamu. Greetings sir, nchi nimekupatia wewe, nimekuumba kwa mfano wangu ukuje utawale. Tena on top of that nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Yesu anasema kwa jina langu mtafukuza pepo, kwa jina langu mtafufua wafu, mtaponya wenye magonjwa kwa jina lake. Ndio maana ukisema katika jina la Yesu, unaona mapepo zinatoka. Unaona umevaa mamlaka. Imagine mwizi ameingia kwa nyumba yako, mwizi ameingia na kisu, wewe uko na bunduki, lakini wewe hujui kutumia bunduki.
Unaona? So unaibiwa. Wachawi, they have no powers, au waiba nyota, they have no powers. Biblia inasema waovu huenda kwa kuogopa, lakini wenye haki ni wajasiri kama simba. Yaani wachawi wanatembea wakijua wanaweza kufa wakati wowote ule. Kwa manake the moment ukianza kupiga, ukianza kuvunja madhabahu, ukianza kuchukua vitu zako, aliyepeleka jina lako kwenye madhabahu ya giza, zile mapepo waga zinarudi zinamtandika. Akienda kuzimu, anaambia si wewe ndio ulileta jina lake. Anaweza tolewa kafara yeye, ama anaweza patwa na magonjwa, zile magonjwa alikutumia wewe zinaweza kumpata yeye. Lakini yale maombi ya baba shuka, baba ona nimeteseka, baba, baba, baba njoo, baba, baba, baba nakuomba ukuje ubariki, ukuje ubariki, ubariki chakula changu. Yaani unaombea Mungu atoke mbinguni akuje abariki chakula yako hii. Unaona? Atoke mbinguni akuje maybe Sinza, akuje Dar es Salaam ama akuje Nairobi abariki chakula. Kumbuka kila kitu ni roho. Ndio maana Yesu anasema ukiwanyamazisha hawa watu hata mawe zitaimba. Kila kitu ni roho. Kila kitu ni roho. Unaongea na watu kama roho. Ndio maana Biblia inasema tulimjua Yesu kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumjui hivyo tena. Tunamjua kwa jinsi ya roho. Unaona? Tunamjua kwa jinsi ya roho. So unapokuwa unaomba, jua kila kitu ni roho. Ndio maana kuna roho ya ufukara, spirit of poverty. Kuna roho unaweza tumiwa ya ukahaba, kuna roho unaweza tumiwa ya magonjwa. Kila kitu ni roho. So zile mashetani pia ni roho, zinatengenezewa madhabahu, zinapatiwa instruction. Endeni kwa mtu fulani, endeni kwa mtu fulani, endeni kwa Alex, mgeuke mkue fukara, mgeuke mkue magonjwa, mgeuke mkue kitu fulani na fulani na fulani. Ndio maana yule mama alikuwa amepinda mgongo, alikuwa na spirit of information, alikuwa na mapepo udhaifu, walikuwa wameingia ndani yake wakampindisha mgongo. Unaona? Yesu alipoomba zile mapepo zikatoka, mama ka. So mapepo yanaweza tumwa ya kupindishe, lakini unayatoa vipi sasa? Unajitakasa. The moment umesema damu ya mwanakondoo ni moto. Je, hamjui neno langu ni moto ulao? Je, hamjui neno langu ni nyundo inayopasua miamba vipande vipande? Yaani neno la Mungu ni nyundo. Unapokuwa unaomba unasema imeandikwa, unarusha moto ulao. Neno la Mungu li hai, tena ni likali, linachoma kuliko panga ukatao kuwili. Ina uwezo wa kuzitawanya nafsi na roho na viungo. Okay? Na mifupa na viungo yaliyo ndani yake. Like neno la Mungu ni upanga inayokata kuwili, tena li hai, lina nguvu, linachoma kuliko upanga ukatao kuwili. Linaweza kuzitawanya nafsi na roho na mifupa na mafuta yaliyo ndani. Ina uwezo wa kujua makusudi ya moyo na mawazo ya rohoni. Neno la Mungu hilo. Biblia inasema heri mtu yule ambaye podo lake limejazwa mishale, ataona aibu anapovamiwa na adui langoni. Podo sasa, podo ni mahali wanaweka mishale. Sasa zile mishale ndio zile neno za Mungu. Vaeni chepeo la imani, toeni upanga wa rohoni ambalo ni neno la Bwana. So podo lako limejaa mishale. Adui akikuja, you are ready to shoot. You are ready to shoot. It's you to shoot. Ni wewe. Kwa kuwa Biblia inasema Mungu ametupatia, ameipa mikono yangu nguvu hata kupinda mishale za adui. So zile mishale ndio mtu amekutupia kama magonjwa, zile mishale ndio mtu amekutupia kama umaskini, amekutupia kama vifungo. Unaweza fungwa. Mtu anaweza chukua hata nguo yako akaenda akafunga, akatengeneza kifundo hivi, akaifunga. Mtu anaweza kutengenezea mdoli, anaweza tengeneza a doll, akainuiza, kuinuiza na akaigeuza, akasema huyu ni mtu fulani, huyu ni James, huyu ni Peter, huyu ni so and so. Alafu lile nini hiyo, ile roho yako ikachukuliwa ikaingia ndani ya yule mdoli, so anakutenda kama vile anataka. Tunaona ukisoma kitabu cha Ezekia 21:21 inasema mfalme Nebukadneza alikaa katika njia panda kwa junction akirusharusha mishale, unaona, huku akiita makerafi. Makerafi ni mashetani, akipapasa maini, akitaka kulaani Yuda na akitaka kulaani Samaria kulia. Alikuwa anapapasa maini. So mtu anaweza kalia njia panda akakutolea kafara. Ile kafara akachukua mapafu ya mbuzi akayachukua akayafunga. Unaona? Kukufunga vile wewe mali upo, Akanuiza, akatuma mashetani zikakuja ukapata na ugonjwa wa kifua, zikakuja zikakupata na kansa, amezituma pale. Amezituma kwa ile kafara yao. Lakini sisi hatujui kuomba. We don't know how to pray. We don't know how to pray. We don't know how to use the authority. Like we've been given the authority, lakini we don't know how to use the authority. Unapoingia kwenye maombi, you introduce yourself. Unasema imeandikwa, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, mimi ni masihi wa Bwana, mimi ndiyo chumvi ya ulimwengu, mimi ndiyo taa ya ulimwengu. Unaona? Unavaa mamlaka, unavaa mamlaka, unavaa mamlaka. Sema anavaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Mimi ndio taa ya ulimwengu. Mimi, imagine wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Yaani kwa wewe utapiga wafalme, kwa wewe utapiga mataifa, kwa wewe utapiga farasi na waendeshaji, kwa wewe utapiga magari, farasi na mpanda farasi, utapiga magari na waendeshaji. Kwa wewe utapiga mwanamke, utapiga mwanaume. Kwa wewe utapiga mtoto, utapiga mzee. Kwa wewe utapiga kundi, utapiga mchungaji na kundi. And it's you. Ukisoma Biblia inakwambia kitabu cha Isaiah 41, yaani umefanywa kuwa chombo. Isaiah 41 verse 15, wenye wako na Biblia karibu ama unaweza Google. Isaiah 41:15, umekuwa chombo kipya kikali cha kuvunja milima, chenye meno. Utavunja milima zitakuwa kama makapi, right? Umepoa, yani wewe ni chombo kipya. You know watu wanafanyaga mistake wapi? Wanadhani zile maneno zilikuwa zinaambiwa Ezekieli ama zilikuwa zinaambiwa Isaiah, eti hizo ni maneno za Isaiah tu. Isaiah si ni mwana wa Mungu, na wewe ni nani? Wewe si tumeona wewe ni mwana wa Adamu, tumeona wewe ni mwana wa Mungu, tena umeumbwa kwa mfano wake. So tofauti ya wewe na Isaiah ni gani? So those words zilikuwa zinaambiwa Isaiah na pia ni maneno yako. Unasema mimi nimekuwa chombo kipya kikali chenye meno cha kuvunja milima, nitavunja vunja milima zitakuwa kama makapi. Unaona, makapi ni chafu, zitakuwa kama chafu. Chafu ni ile mabaki ya ngano, when ukipiga piga ngano hivi wheat, zile chafu zinatoka, ndo makapi. Imagine utasaga saga makapi zitakuwa kama ngano. Yaani wewe umekuwa chombo kipya kikali. Ndio maana Biblia inasema wale wakuliwa, ukisoma Yeremia 30:16 inasema nao wakuliwa wataliwa. So kuna adui kazi yake ni kula, anakula biashara, anakula ndoa. Unaona? Ndio maana kuna mahali kwa Biblia inasema Mungu atamkemea adui alaye. Alafu ukisoma hiyo Yeremia 30:16 inasema wakuliwa ataliwa, adui zangu watafungwa, aliyekuja kuniwinda naye atawindwa, aliyekuja kuniteka nyara naye atatekwa. Kuna adui kazi yake ni kuteka nyara biashara yako. Unafungua biashara anateka nyara. Unapata watoto, unapata mtoto wako anakufa akiwa mdogo. Unasema ni hali ya maisha. Unajua nini? Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Mtoto mdogo amekufa, Bwana ametoa, Bwana ametoa. Sio kusudi la Bwana mtoto wako kufa, amechukuliwa. Eti umefungua biashara na Biblia inasema nitakubariki mjini, nitakubariki kijijini. Mahali popote unapoingia nitakubariki. Nitakubariki uingiapo, nitakubariki utokapo. Wewe leo umefungua biashara inakufa hata kabla ya miezi mitatu. Unapata pesa, the moment unapata pesa hivi mtoto wako ni mgonjwa. Unaona, kuna adui alaye. Unaanza kusema sasa kuna adui alaye. Unakuja kuona okay, there is someone who is taking advantage. Kuna madhabahu zimesimama. Alafu wakati unapokuwa unaomba, kila shida inaanzaga kwa madhabahu. Hawezi anza kuombea baraka kama hujavunja madhabahu, kwa kuwa ile siri ya uasi kwa sasa inatenda kazi, lakini kipo jambo kinachozuia mpaka wakati kitakapoondolewa. Ile jambo inayozuia, ile siri ya uasi, the secret power of lawlessness, it's now at work. Lakini kuna kitu imezuia mpaka wakati kitakapoondolewa. Unaona, kuna mambo fulani yanazuia nisipate. Kuna kitu fulani inafanya biashara yangu ianguke. Kuna jambo fulani inafanya hii ndoa yangu hii, hii ndoa yangu hii ianguke. Kuna kitu fulani inafanya, unakuja unaona kumbe kuna mambo. Unaweza kuwa ni rafiki yako amekupeleka kwa wachawi, inaweza kuwa ni madhabahu za ukoo, inaweza kuwa tu ni watu wako karibu. Ndio maana Daudi anasema, yani wewe ndugu yangu wa karibu tuliye sujudu nawe. Yani anaongea kuhusu mtoto wake Absalom. Anasema tuliwe, yani wewe ndugu wa karibu, wewe ndio umekuwa adui yangu, kifo na kikupate ghafla. Yani kifo na kimpate ghafla, ashuke kuzimu angali hai. Na hapo pia unapokuwa unaomba, Sema adui zangu wote na wakusanya na madhabahu zao na washusha kuzimu wangali hai. Unakumbuka wakati Moses alipokuwa anaomba kulikuwa na upinzani kati ya ndugu zake Dathan, Kora na Abiram. Ni Walawi kama yeye, Moses ni ukoo wa Walawi, Levi, the Levites. So hawa walisema, kwani hata sisi si ni ukoo wa Walawi? They wanted to kufanya kazi ya Mungu. Moses akasema, kama Mungu hajanituma hawa watu hawatakufa kifo cha kawaida. Akaamuru ardhi ifunguke, ikawameza pungulu, ikameza Dathan, Abiram na Kora na wale watu wote walikuwa wamemfuata. Unaona? Wewe pia unapokuwa unaomba unawakusanya. So I was talking about altars. Unajua kila shida, every problem, there's a sin that has been done. Sin, dhambi ambayo imefanywa, si lazima ikuwe imefanywa na wewe. Dhambi inaweza kuwa imefanywa na mtu yote ule. Ile dhambi ni uchawi, mtu kuenda kwa uganga, ile ndio dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. So in every problem there's a sin, okay? Alafu in every sin there's a spirit behind it. Alafu hiyo spirit there's an altar yenye imesimamishwa kwao. So zile mashetani ndio messengers of destruction, messengers of poverty, zimetoka kwa ile madhabahu, yametumwa. Ile dhambi imefanyika na mtu fulani, amepeleka jina lako kuzimu, ameweka madhabahu. Hiyo ndio dhambi. Hiyo ndio dhambi ambayo imefanyika. Si wewe, wewe hata hujui na haujui nini inaendelea. Nyota yako imeibiwa. Wachawi wamechukua nyota yako. Kuna babu alikufa generation ya 4. Biblia inasema Mungu wapatiliza wana maovu za baba zao hata kizazi cha 4 cha wale wanichukiao. So kumbuka kuna babu kwenye ukoo alifanya dhambi. Dhambi gani? Alipeleka madhabahu, alijipeleka kwa mizimu huko, wakafanya matambiko fulani fulani, laana yote ikapita. Kaambia wewe babu, kwa sababu umekuja kwetu utakuwa tajiri, niombee mi ni muoga. Nimemwogwa, sijaelewa hiyo. Akafanya madhabahu fulani fulani, generation yote kalaaniwa. Unaona, kukakuwa na umaskini kwa generation, kukakuwa na magonjwa kwa generation. Kuna watu fulani kwao watu wanakufa haraka, watu wanakufa kwa magonjwa, watu hawasomi, ama mtu tu amejiunganisha na madhabahu yao. Unaona, so that's the sin. So unapokuwa unaomba, kuwa mwingi wa kuvunja madhabahu. Usipovunja madhabahu, you're just pruning the problem. Ndio maana Biblia inasema kila pando ambalo hajalipanda Bwana litang'olewa. Unaona, ukisoma kitabu cha Yohana inasema shoka liko tayari kung'oa kila pando lisilokuwa na matunda. Unaona? Lisilokuwa na matunda. Unanipata? So unaanza kuvunja kwenye madhabahu. Unasema navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo, madhabahu yote yanayohusu mimi. Nikisema madhabahu yote, kumbuka unaweza kuwa mtu mmoja lakini una madhabahu mengi. Tukisoma kitabu cha ukisoma Biblia kitabu cha mahali unapata Balaam na Balak, walitengeneza madhabahu 7, wakatoa fahali wa 7 na kondoo 7. Imagine wametoa madhabahu, wametengeneza madhabahu 7, 7 good altars na kafara 7. Kwa kila madhabahu kuna ng'ombe na kuna kondoo. So na imagine, alafu walifanya hivyo mahali patatu. Unaona? Amen, amen. Swali, je, hizo madhabahu utajitenganisha nazo aje? Nitakuonyesha. Unaona vile umesema utajitenganisha nazo aje? Someone is asking madhabahu utajitenga, unasema kwa damu ya mwana-kondoo najitenga na madhabahu zote. Ukisema umejitenga ndio hivyo umetoka kwenye ulimwengu wa roho. Unanipata? Ndio umetoka kwenye ulimwengu wa roho. It's you to say it's me. Ukisema navunja, yanavunjika. So I was saying unaweza kuwa mtu mmoja na madhabahu mengi. Unaweza kuwa mtu mmoja labda umejiunganisha na madhabahu ulipokuwa mtoto, ulikuwa naive, ulikuwa na relationship, ukajiungamanisha na madhabahu za ule boyfriend yako, labda kuna mchawi amekuunganisha na madhabahu, wewe haujui. Kwa kujua ama pasipo kujua, kuna madhabahu zenu mwenyewe. Unaweza kuwa na madhabahu, biashara yako pia inaweza fanyiwa madhabahu. Kuna mchawi tu anaweza kuona umeanza biashara, kuna mchawi anaweza kuona umeanza kupata watoto na nyota yako inapatikana kwenye watoto, anaenda kutengenezea madhabahu, anatuma mashetani, watoto wako wanakuwa wajinga, akili zao zinaibiwa, darasani wanageuka, ama wanachukua roho za watu walikufa wanaweka kwenye wanakuingizia, zinakuwa kama magonjwa, wanaingiza kwa watoto wako, watoto wako nyota zao zinaibiwa, zile destiny zinakuwa swapped. Kumbuka hata akili yako inaweza ibiwa, nyota yako ya mikono inaweza ibiwa. So unaweza kuwa na madhabahu mengi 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 mengi. Ndio maana unapokuwa unaomba, sema nakusanya madhabahu yote, unayakusanya madhabahu yote ambayo yananihusu mimi, madhabahu yote ambayo yanahusu mtoto wangu, yaani unayakusanya. The moment ukisema madhabahu yote ambayo yananihusu mimi, automatically zile madhabahu zote ambazo zimepelekwa kwa jina lako ama zimepelekwa kitu ambacho kinakuhusu wewe, Automatically kwenye ulimwengu wa roho zinakusanya. Sema nazikusanya kwa damu ya mwanakondoo, ama namtuma malaika azikusanye kwa damu ya Yesu. Unaona, unavaa mamlaka. Sasa umevaa mamlaka. Sasa umeanza kutenda kazi kama Mungu. Kumbuka Biblia inasema nyinyi ni miungu na nyinyi ni wana wa Mungu aliye hai. Unaona? And there is nothing that will happen to you. Hakuna kitu, yani usiogope, usiogope. Mungu anakuambia usiogope, maana sitakuacha wala sitakupungukia. Unaona? Sitakuacha wala sitakupungukia. Yaani kwa njia ya imani. Biblia inasema watu wangu wataishi kwa imani na moyo wao ukisitasita sitapendezwa nao. Unaona? Yaani sisi tunaishi kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani waliweka damu ya mwanakondoo kwenye miazo kwenye milango zao ili wana wao wasikufe, wana wa Israeli, kwa njia ya imani. Unaona? Walikanyaga mto Shamu wakauvuka ni kama nchi kavu kwa njia ya imani. Walivunja ukuta wa Yeriko kwa kuzunguka mara 7 kwa njia ya imani. Wanawake wakapokea wafu wao kwa njia ya imani. Wakazima makali ya upanga, wakazima makali ya moto, wakafunga makane ya simba. Yaani kwa njia ya imani. Ni imani. Imani ni bayana ya mambo yajayo na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Imani. Sisi tunaishi kwa imani. Ukisema nafyeka, umewafyeka kwa damu ya mwanakondoo. Ukisema nawapasua, nawapasua kwa damu ya mwanakondoo. Wachawi wamenichawia, niombe, niombe. Nataka pia wewe ujue kuomba. Mimi nitakufunza kuomba, nitakuombea, na nataka pia wewe ujue kuomba. Nataka ujue kuvaa mamlaka, nataka ujue kutumia neno la Bwana, nataka ujue wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Ukisema wachawi wote unawakusanya. Nilikuwa nasema unakusanya ile madhabahu, unakusanya wale wachawi, ama unamtuma malaika. Kumbuka malaika ni wajoli wetu, malaika ni watumishi wetu. Ukisema anavaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, naamuru malaika awakusanye wachawi wote, awafunge. The moment umesema wafunge, wamefungwa kwa damu ya mwanakondoo. Unasema kila mchawi, kula ule nyanya aliyefanya madhabahu ya giza, ule babu aliyefanya, ule aliyepeleka jina langu, aliyepeleka, aliyetengeneza mafundo ya kichawi juu yangu, na mkusanya na mfunga, mashetani, majoka, na wakusanya na wafunga. The moment tumesema na wafunga, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. The moment tumesema na wafunga, wamefungwa. Kumbuka Biblia inasema chochote utakachokifunga duniani kimefungwa na mbinguni. Chochote utakachokifungua hapa duniani kimefunguliwa na mbinguni. Unaona? Ni kutumia ile mamlaka. Ni kutumia, hakuna kupepetwa tena, ni sisi tutawapepeta. So ukishakusanya ile madhabahu yanakuhusu wewe, yanakuhusu. Ukishakusanya ile wachawi, waganga, mashetani, majoka, majini, subiani, spiritual spouse, unawakusanya, unawafunga. Biblia inasema anayeshindana na wewe, anayeshindana na Mungu atapondwa pondwa. Kutoka mbinguni Bwana ataachilia radi. Unasema anayeshindana na mimi na mponda ponda kutoka mbinguni, na achilia radi iwapasue vipande vipande, iwavunje kwa damu ya mwanakondoo, na wafyeka na wapasua, na achia upanga wa damu ya mwanakondoo, maana neno la Mungu ni moto ulao. Na achia moto iwafyeke, na achilia damu ya mwanakondoo. Unaachia, it's you to release fire. It's you to release fire. Unanipata? Ni wewe uamue uachilie moto. Kuna time Wanaisraeli walikuwa wanapigana, Joshua akainua mkono, alikuwa anapigana na wanajeshi wa Ai. Wanajeshi wa Ai walikuwa sana wanajua kukimbia kwenye milima na kwenye mapori. So what Joshua did, aliinua mikono, mawe zikaanza kutoka juu, hailstone. Kukakuwa na mvua ya mawe ikapiga wale wanajeshi. Joshua na wewe ni wana wa Mungu aliye hai. Vita zetu ni kwenye ulimwengu wa roho. Ukisema naachilia mawe ziwaponde adui zangu wote, naachilia mawe ziwaponde vipande vipande. Unaachia mawe ziwaponde vipande vipande. Unapoachilia mawe, wale waganga, wachawi, zile madhabahu zinaanza kusagika, zinaanza kuvunjika, zinaanza kupondeka pondeka kwa damu ya mwanakondoo. Kumbuka Biblia inasema ya kwamba wewe umejengwa kwa nguzo za chuma. Wewe ni mwamba wa shaba. Yaani wewe vile ulivyo, wewe ni mwamba wa shaba. Hakuna kukuzuia. Unaweza geuka kwa moto, unaweza geuka ukakuwa damu ya mwanakondoo, unageuka kwa kuwa Biblia inasema wafanya malaika zake kama upepo na watumishi wake kama miali ya moto. Unageuka unakuwa simba wa shaba. Sema na watafuna kwa damu ya mwanakondoo, na wasagasaga kwa damu ya mwanakondoo, na waponda ponda kwa damu ya mwanakondoo, kwa kuwa Biblia inasema lile jua lenye kuponya kwenye mbawa zake limeshazuka.
Lile jua ndio baraka zetu. Yaani jua ndio baraka zetu, ndio mafanikio yetu. Limeshazuka kwenye lenye kuponya kwenye mbawa zake. Like sisi tunafaa kurukaruka kama ndama aliyeachiwa kwenye zizi. Tutawaponda wale waovu, watakuwa kama majivu chini ya miguu yetu. Unaona? Wale waovu sana ndio wale wachawi, wale waovu sana mwenye anakuzuia. Unawasagasaga, wanakuwa kama majivu chini ya miguu yako. Unaona? The Bible says Mungu hulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi. Na sisi tumeona sisi ni miungu na sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Unaona? Mahali huko tu unasema natakasa area hii, natakasa nyumba yangu kwa damu ya mwanakondoo. Ukisema nalituma neno likusanye nyota zangu, neno linaenda. Kumbuka neno la Mungu ni uhai. Neno za Mungu ni roho. Zinaenda, zinakusanya nyota zako, zinaleta. Unaona? Sasa ushatakasa anga yako, ushatakasa, umeweka malaika, umeweka bonge la malaika pale, linalinda miliki zako pale. Malaika ni wana umbo. Wana umbo, ni wanakuwa moto sometimes, anaweza kuwa ni giant hivi, amelinda anga yako. Alafu ile malaika na ile umbo yake na zile nguvu zake ni watumishi wetu. Okay? Juu kuna wachungaji wengine wanafunza kuvunja madhabahu kupitia sadaka ya uchungu with special nose. What a nose. Oh, wachungaji wanafundisha unatumia sadaka. Sitaki kuingilia mafundisho za mapasta wengine, lakini mi all I'm saying, uko na mamlaka, uko na uwezo na uko na nguvu. Have you tried, Blessed Mama Twins, have you tried kuvunja madhabahu by your own? You haven't, kwa sababu umekosa maarifa. Ukikosa maarifa ndio maana unapata watu wanaenda wanaitishwa pesa, leta pesa fulani, bring 5000 kuvunjia madhabahu. Unapeleka 5000, unavunjiwa madhabahu, hujafundishwa kuomba, unarudi nyumbani unanyongwa. Unarudi nyumbani unafanyishwa mapenzi usiku. Unarudi nyumbani nyota zako zinaibiwa vile vile, unaenda unawekewa mkono, kumbe huyo pasta ni pasta wa giza. Kumbuka mapasta pia wanaweza kuwa na uwezo, mapasta wa giza, pasta mwenye anatumia nguvu za giza anaweza kuona nyota yako. Wachawi anaweza kuona nyota yako. Wanamshaga roho za watu waliokufa zinaingia ndani yao, ama wanakuwa na pepo la utambuzi. Anakutazama hivi, anakwambia wewe kuna vifungo, wewe kuna magonjwa yametokea, lakini akufundishi jinsi ya kuomba. Unaona? The guy will not teach you how to pray. Atakwambia chukua chumvi, enda uoge na chumvi. Unaona? Wewe utachukua chumvi yako ta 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 ta, unaoga na chumvi, unashangaa mbona bado niko mgonjwa. Ama akikuwekea mkono nyota yako pia inaenda. Unaona? Ndio maana ni vizuri kujua maarifa. Believe me you, ukijua kuomba utakuwa hautataka kuombewa, utataka kuomba na wenzako wanaojua kuomba. There is power when you know how to pray. You remember the disciples of Jesus walipokuwa wanaongea kwa ndimi, walikuwa hawaombeani, kila mmoja alikuwa anaomba. Utakuwa unajikusanya na wenzako wanaojua kuomba. Mungu amepatia watu karama tofauti tofauti, nyota tofauti tofauti, nguvu tofauti tofauti. Kuna mwingine anajua kuomba, kuna mwingine anajua kuongoza, kuna mwingine anajua kufanya mafundisho. So mkijikusanya nyote pale, kila mmoja anajiombea, kunakuwa na nguvu ya Mungu. Hata unapokuwa unaombewa ukiwa na maarifa, unaweza pata umeingia kwa kanisa fulani, utasikia vile pastor anahubiri, utasema upasta there is kuna ka notch the pastor is not hitting. Unaona? Kwa sababu wewe umeanza kukua kiroho. Amini nakwambia, kuna watu paka saizi hawaoti. You're not having any dreams. Kwa kuwa umefungwa, fikra zako zimefungwa, hata hauoti, unafanyishwa mapenzi hauoti. Kumbuka unaweza pigwa usingizi ukafanyishwa mapenzi, unaamka asubuhi umechoka sana. Wachawi wanaweza ingia kwa nyumba yako wakakuita kabisa, wanakuita Alex, njoo, njoo, njoo. Unapata una sleepwalk usiku, unafungua mlango, wanaingia. Unaona? Wamekuja ni blood and flesh, wanaweza fanya wasionekane usiku. Wanakuja, unawafungulia vizuri, wanakutoa nguo, wanakufanyisha mapenzi, wachawi kama saba wanakufanyisha mapenzi, unafanyishwa mapenzi, unaibiwa nyota, wanakuja wanacheza. Ndio maana unaweza pata usiku umelala, kama uliweka unga yako mahali imepotea, kama ulikuwa umeweka pesa zako zimeibiwa. Unaona? Wanaweza, kwa sababu hauna maarifa, umefungwa kiasi cha kwamba umekuwa chombo chao. Wanakutumia kama vile wanavyotaka kwa sababu haujui kuomba, hata kuota hauoti. Umekosa maarifa.
Ndio sasa leo nataka kila mmoja wetu apate maarifa ile kuchukua nguvu, kuvaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, unaona, kujivika ule uweza. Maombi ya baba shuka, baba, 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 baba ona nimeumia. Zile maombi sisemi ni mbaya, ni mzuri. Lakini what happened kuvaa mamlaka? Kwa kuwa sisi ndio watenda kazi pamoja na Kristo. Sisi ni masihi wa Bwana. Biblia imeweka fika, yani hakuna awezaye kumnyoshea mkono masihi wa Bwana. Unaona? Kuna jamaa fulani, mfalme fulani anaitwa Jeroboam, alinyoshea mkono masihi wa Bwana. Mkono wake ukaganda. Wewe pia kwenye ulimwengu unaweza zama kwenye ulimwengu wa roho. Sema navaa mamlaka katika damu ya mwanakondoo, nachukua mamlaka. Aliyeninyoshea mkono kwa magonjwa, aliyetuma moto wa kishetani, aliyenitumia magonjwa kwa damu ya mwanakondoo, aliyechukua watoto wangu, na amuru mkono wake ukatike kwa damu ya mwanakondoo, na amuru mkono wake ugande kwa damu ya mwanakondoo. Hautamuona, lakini mahali alipo mkono wake utaanza kuuma. Mahali alipo kwenye ulimwengu wa roho ni wakati tu. Kuna wengine saa hizi as you speak wanaishi lakini washauliwa kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka kuna kuwaga na utimilifu wakati. So wachawi wanakuwaga na appointed time. Mungu pia anakuwaga na utimilifu wakati. Ndio maana Mungu anasema wewe roga urogavyo, ganga ugangavyo, lakini ikifika utimilifu wakati, hata wasoma nyota hawatakusaidia. Hata wasihiri hawatakusaidia. Yaani kuna kuwaga na appointed time. So unaweza kuwa umepangiwa kufa wakati fulani, umepangiwa ajali wakati fulani, umepangiwa kuibiwa watoto wakati fulani, unapangiwa ni upate mtoto pap, wachukue ile roho ya mtoto wapeleke kuzimu, alafu ule mtoto akufe. Unaona? Ule mtoto afe, roho yake ichukuliwe. Wamekupangia. Kuna kuwa na utimilifu wakati. Sasa pia wewe unapokuwa unaomba, unaacha ile utimilifu wakati, unawacha. Tutakufundisha vile unawafanyaga, kwa kuwa kila achimbaye shimo ataingia ndani na kila abiringishaye ukuta utamwangukia yeye. Unaona? Na Biblia inasema zile panga zao zitachukuliwa, zitatumiwa kuwadunga nao mioyo, na zile upinde zao zitavunjwa. So unapokuwa unaomba, unasambaratisha ile siku ya uovu, ile utimilifu wakati. Sema nasambaratisha ile siku walikuwa walitaka kunitendea maovu, na ivunja vunja kwa damu ya mwanakondoo. Kile kikao cha wachawi na kisambaratisha, kile kikao cha wasoma nyota na kisambaratisha. Ile siku waliyopanga niumie na waweka wao kwa damu ya mwanakondoo. Ile siku walipanga nipate magonjwa na wapatia wao kwa damu ya mwanakondoo. Ile magonjwa uliyotuma kwenye ulimwengu wa roho na ikamata na iongeza nguvu mara saba. Ule ugonjwa wa kansa uliotuma, ule ugonjwa wa mapafu na ukamata na uongezea nguvu mara saba na watupia wao kwa damu ya mwanakondoo. Unawarudishia wao. Yaani ile siku ya uovu inawapata wao kwa damu ya mwanakondoo. Na ukisema wewe, kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu aliye hai na wewe ni mtendakazi pamoja na Kristo, hakuna wa kukuzuia. Hakuna ambaye atasema eti oh, eti hapana hapana, si amepeleka jina lako kuzimu, nani amempatia ruhusa? Biblia inasema watakaojikusanya kwa ajili yako na hawajaruhusiwa na Mungu wote wataanguka kwa ajili yako. So wamejikusanya kwa ajili yako, wamejikusanya wakakutendea. Wachawi wanakuwaga na kundi lao. Kundi la wachawi kuna wenye mwili na kuna wenye wasio na mwili. Kuna mapepo hapo ndani yao, kuna mashetani, kuna majoka, kuna majini, kuna masubiani hapo, kuna majini mahaba, wanajikusanya. Kumbuka watu ni roho. Ukitoka kwa hii mwili inaenda inatrapiwa kuzimu. Kama ulikuwa mchawi bado zile kazi zinafanyika. Alafu kuna siri nyingine, watu wengi waga wanasema pepo na kufukuza we pepo. It's good, fukuza mapepo. Kumbuka hata roho za watu zinatenda kazi. Roho inaweza ingia ndani yako, roho ya mtu kabisa ikaingia ndani yako ikakuwa magonjwa. Pepo pia inaweza ingia ndani yako ikakuwa magonjwa. Unajua roho ikishashikwa kuzimu inatendeshwa, inafanyishwa kazi huko kuzimu, inafanyishwa kazi. Ndio maana unapata kuna watu fulani wakienda, kuna culture fulani fulani za Kiafrika Afrika, eti wanakunywa pombe alafu wanamwaga chini wanasema hii ni ya mababu, bila kujua kuna vitu wanafanya. That's a ritual wanafanya. Unapata kuna kabila fulani fulani wanachinja ng'ombe alafu wanafanya fanya mambo fulani, matambiko fulani fulani, wameenda huko Bundu kwao. Bundu ni mashambani kwao, wanachinja ng'ombe. Wakichinja ng'ombe ile damu ya kafara wanasema mara ni ya mababu, wananyosha mapepo bila kujua. Unaona? Ama unaona mtu anaenda kulia kwa kaburi la mamake, anaenda kulia, oh mama, haistahili, ni vibaya sana, kwa sababu Biblia inasema pasipatikane kwetu mtu anayepitisha mtoto wake kwa moto, mchawi, mlozi, ama mtu anayeongea na wafu, those who are consulting the dead. So the moment mtu ameenda kulia, ile roho ya ule mtu kama iko kuzimu huwaga inamsikia. Ndio maana Sauli alipoenda place inaitwa Endori, Akaenda kwa mchawi, akamwambia ule mchawi, nipandishie Samueli. Unaona? Samueli amekufa, lakini Samueli akaamka akaanza kuongea ndani ya mwili ya ule mama mchawi. Unanipata? Sauli akapiga magoti akaanza kumsujudia. So unapata mtu amepigia shosho magoti, kumbe anayeongea ndani ya ule nyanya amepigia babu magoti, eti babu anamtemea mate, toa toa toa. Babu anamtemea mate, kumbe aliye ndani ya ule babu siye babu, ni babu wa mababu. Unaona? Amekuja akaingia ndani ya babu. Kila ukoo kuna kuwaga na kiti cha enzi cha shetani. Unaona? Kila ukoo kuna kiti cha enzi cha shetani. Kuna maagano yalifanywa. So zile maagano ndo zipate uhalali, lazima zitafute mwili ziingie ndani. So ile mwili na zile maagano, zile roho zikakuja zikaingia kwa ule babu. Eti umeenda huko mashambani unampigia magoti babu, babu anakutemea mate eti anakubariki. Hii hakuna baraka yote. Ile nyota ina siphon, inakuwa siphon. Unapata maisha yako yanakuwa mabovu zaidi, yanakuwa mabovu zaidi. I like the power in the blood of Jesus. Wow, I feel the power. Yeah, tuko na nguvu. James Okila, thank you so much. Apostle, nahitaji kujua, je, chumvi inatibu mikosi na kuondoa soul ties? Again, hii gospel ya kutumia chumvi, gospel ya kutumia maji, unapanuliwa mdomo na ninio maji ni mzuri. You can take your salt. Unaweza chukua salt yako uigeuze. Unaona? Uigeuze kwa njia ya imani, wewe mwenyewe uigeuze. Lakini before ufike hapo, wewe uko na nguvu na mamlaka. Unaona? Umesema soul ties. Sema navunja all soul ties ambazo zimenishika mimi, nazivunja kwa damu ya mwanakondoo. Unaona? Achana na hiyo chumvi. See, you just try the blood of Jesus kwanza. Have you tried? Have you tried the blood of Jesus? Najua tuko na historia ya kulingana na makanisa yetu na madhehebu yetu, tuko na historia na utendakazi tofauti tofauti. Kuna mahali ulienda maybe pastor anatumia chumvi, kuna mahali ulienda maybe pastor anatumia maji, kuna mahali ulienda maybe pastor anatumia anointing oil. Unaona? I have no problem with that. But hata huyo pastor wenu umemchunguza? Umechunguza huyo pastor wenu? Kumbuka kila kitu ni roho. Kila kitu ni roho. Tulimjua Yesu kwa jinsi ya mwili, lakini sasa tumjui hivyo tena. Biblia inasema hivyo, maana Yesu amekuwa roho. Na palipo na roho ya Bwana pana uhuru. Ule pasta wenu usimuone kama pasta, muone kama roho. I can give you a challenge. If you're having doubt with your pastor, siku moja tu muite hata jina lake, kwa kuwa Biblia inasema laana isiyokuwa na msingi, kama vile mbayuwayu na shomoro katika kutangatanga kwao, ndivyo laana isiyokuwa na msingi ilivyo. Si ndio? Si wewe unashuku pasta wenu? Huyo pasta wenu wenyewe anakupatiaga chumvi, si unamshuku? Ama unaona hii chumvi mbona maisha yangu badiliki? Mpasue siku moja. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, ewe pasta fulani na fulani, na kufyeka kwa damu ya mwanakondoo. Kama si mchawi haitomfyeka. Kama ni mchawi utaenda kanisani atakufukuza. I dare you to do that. Uko na YouTube channel, uko unaweza jifunza mingi zaidi. In fact, I have a YouTube channel, the link is right above kwa bio yangu, and this video will be on YouTube channel fasting tomorrow. Okay, so tuko na YouTube channel nitaiweka, na tuko na video zingine bado. So yeah, I dare you to do that. Kama unashuku mamako ni mchawi, unashuku tu nyanyako ni mchawi, roho yako haiwezi kuwa inadanganya. Alafu unapokuwa unafyeka wachawi, sema navaa mamlaka, napiga nguvu zote za kichawi, yoyote aliyenifanyia uchawi nampasua vipande vipande, yoyote aliyenipeleka kwa mganga namfyeka kwa damu ya mwanakondoo, na wakanyaga kanyaga kwa damu ya mwanakondoo, kwa kuwa imeandikwa, nimepatiwa mamlaka kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, namfuata, namfunga, namteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Utaanza kumuona huyo mchawi anakuja. Mara ya kwanza atakuja kama wanakuwaga na tabia kukuja kama ndovu, ama anakuja kama simba, ama utoto unafukuzwa na ng'ombe. Usiogope. Ukiamka tena immediately sema navaa mamlaka, aliyekuja na sura ya ng'ombe naivua kwa damu ya mwanakondoo, navua umbo zao by the blood of Jesus, navua hizo umbo ulizovaa katika jina la Yesu Kristo, na wavua umbo kwa damu na wateketeza kwa damu ya mwanakondoo. Utaona kesho atakuja na sura. Na baadaye, by the way, adui wako ni watu wako wa karibu. Either ni mahali unafanya kazi, ama unaweza pata hata mchawi wako could be your parent, mchawi wako could be your sister, mchawi wako could be your father.
Madevil worshippers pia wana watoto na wanatoa watoto wao kafara. Unanipata? Could be your grandmom, could be your great great grandmom. Mchawi anaweza kuwa na mwili ama anaweza kosa kuwa na mwili, bado ni roho inatenda kazi. Unaona? So ukivua zile sura, wanakujaga na sura zao. Alafu immediately wanaanza kukutafuta. They will look for a way kukupunguzia nguvu rohoni na kukupunguzia nguvu wapi? Mwilini. Wanakutafuta waone kama ulituona, watakuja na sura zao, watakwambia, ukianza kuambia sasa, unajua sasa wewe ni hatua unaanza kupanda, unaanza kupanda, utapata kuna mahali utafika wanakunyonga sana. Unaona, kama spiritual spouse unafanyishwa mapenzi sana, lakini ndio hali sasa wanajaribu kukuzuia, kukupress, kukutulizia nguvu rohoni. Unaona, kukupunguzia nguvu rohoni. Wewe endelea kufyeka, usiogope. Kuna watu wanasema nimeanza kuomba, nimeanza kuchukua mamlaka. Kwa kadri ninavyochukua mamlaka ndivyo wanavyonifukuza. Endelea kuomba, wanajaribu kukupunguzia nguvu rohoni. Sema aliyekuja na mpasua vipande vipande na mfyeka, nimepatiwa mamlaka kanyaga nyoka na inge, na wapasua na wapasua kwa damu ya mwanakondoo, nimepatiwa mikono ya chuma, na vaa mikono ya chuma leo na wanyongwa. Biblia inasema aonywae na anashupava shingo, shingo lake wage inapindwa na apatikani na dawa. He who gets rebuked na hasikii, shingo yake inakuwa inapindwa na hakuna dawa inayopatikana. Unaona? Sema kwa damu ya mwanakondoo wameonywa na wasikii, nachukua shingo zao nazipinda kwa damu ya mwanakondoo. Unaona? Ashindanaye na wewe, anayefanya hasira juu yako ataaibika na kutayarika. Anayeshindana na wewe atakuwa sio kitu tena. Sema na waaibisha kwa damu ya mwanakondoo. I put them to disgrace, I put them to shame by the blood of Jesus. Wanaanza kuaibika na kutahayarika. Watu wengi wanatumiaga Psalms 35. I contend with those, oh God, contend with those who are contending with me, fight against who are fighting with me. Watu wengi wanasema wanaamkaga, I brandish my spear, oh God, take your armor and shield, come to my aid, brandish your spear and javelin, unaona, and pursue all those who are pursuing me. Watu wengi wanatumia hii kwa kifungu. So me, I want to give you a challenge with the same verse. Unaona? Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, naomba msamaha Baba kwa mambo zote ambayo nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Natakasa anga yangu, naitakasa kwa damu ya kondoo, naangusha kila kizuizi. Alafu sasa unasema mimi ni mwana wa Mungu leo, unaanza kujiintroduce, navaa mamlaka leo kwa damu ya mwanakondoo. Hii musata, unaanza kuvaa mamlaka sasa. Unavaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, najivika mamlaka kwa damu ya kondoo, nashindana na wanaoshindana nami. Wewe sasa unaanza kushindana nao sasa. Umevaa mamlaka, nashindana nao wanaoshindana nami, nachukua kigao na ngao, nachukua mshale na sime, na wafuata kwa damu ya mwanakondoo, na amuru malaika wa Mungu awafuate kwa damu ya mwanakondoo, na waweka kwenye njia ya utelezi iliyojaa giza katika jina la Yesu Kristo. Naangusha wachawi 1000 mkono wa kulia, naangusha makumi elfu mkono wa kushoto. Unaona, unawaangusha. Unaona, na waaibisha katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe unavaa mamlaka, ni kuvaa mamlaka leo, kwa kuwa ufalme wa Mungu, Biblia inasema tangia wakati wa Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu na wenye nguvu waliuteka. Sisi ndio wenye nguvu. Hao wachawi banyota hawana nguvu, ndio maana ukiwafyeka wanafyekeka, ukiwaponda wanapondeka, ukivaa mamlaka ukiwapasua wanapasuka, ukivunja madhabahu zinavunjika vipande vipande. Unaona? Sisi ndio wenye nguvu, tunateka ule ufalme. Biblia iko wazi. Yesu anasema kumbukeni rehema zake. Alright? Ijapokuwa Yesu alikuwa tajiri, akaishi maisha ya umaskini ili sisi tuwe matajiri. Yesu alikuwa laana ili sisi tusiwe laana. Kwa nini leo wewe unatembea ndani ya laana na sheria ya Mungu ni lazima uombe? Biblia imesema hakuna awezaye kumlaani ambaye Mungu amembariki. Kwa nini wewe leo wanakulaani na magonjwa? Kwa nini leo wewe unatumia mapepo yanakula watoto wako? Kwa nini leo wewe unakaa unajiita mkutano unasema imetosha? Esther alisema if I perish, I perish. Akaenda mbele za mfalme. Na kitambo ilikuwa ufai kwenda mbele za mfalme wakati mfalme anafanya ritual zake. Unaona? Unachukua hatua ya imani. Unachukua hatua ya imani. Maisha yetu ni kama maisha ya Wanaisraeli. Walikuwa wanaenda wajua wanapoenda, lakini wanaongozwa na Mungu. Biblia inasema Mungu huongoza hatua za watu na huipenda njia yake.
Unachukua hatua ya imani. Unasema Mungu umenibariki mimi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Nachukua baraka zangu. Naamuru nyota yangu ing'ae by the blood of Jesus. Alafu unapokuwa unaombea baraka, kumbuka kuvunja madhabahu, alafu kumbuka kujenga madhabahu mapya. Kumbuka wewe ni mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitokufikia wewe. Kumbuka, si mlango, ni malango. Doors of hell. Ni malango. Zile malango ndo madhabahu yapo, zile malango ndo wachawi wanafanya kazi kwa zile malango. Zile malango zote hazitakufikia. Unaona? Tazama, wewe umepatiwa ufunguo wa ufalme. Uko na ufunguo wa ufalme. Biblia inasema nilikuwa nimekufa lakini sasa niko hai. Right? Niko na ufunguo ya kuzimu na mauti. So yale maneno yako unayatoa yana uzima na yana mauti. Ukianza kujitamkia mema, mema yanakufuata. Ukianza kujitamkia mauti, mauti nayo yanakufuata, kwa sababu kinywa chako ndo kina nguvu. Your words. So unapokuwa unaongea ni Mungu anaongea. Ukisema na wakanyaga vipande vipande na wafyeka kwa damu ya mwanakondoo, ni Mungu anaongea ndani yako. It's God. It's God talking. So ni kuvaa mamlaka. Kumbuka umepatiwa nguvu. Unawafyeka. Watu wengi wanasema sasa, Biblia inasema tuombe bila kukoma. Watu wengi wanasema sasa tutaombaje bila kukoma? You know you can be washing your clothes na unaomba kimoyomoyo. Mungu anajua paka mawazo ya rohoni. Unaona? Na makusudi ya moyo. Unaweza kuwa unakusudia kitu kwa roho lakini Mungu amekiona. Unaona? Unaweza kuwa unaomba tu, unasema kwa damu ya mwana kondoo najitakasa, pole pole ndani ya roho. Ndani ya roho. Unanipata? Nani ako na swali from there? I want to wind up the video. Tumeshamaliza 1 hour and some few minutes. Ingependa uwe na broadcast ya saa 9 ili kusaidia wale wanaohitaji maombi. Good. Tuta discuss more, tutajua vile tutafanya. Kama kuna mtu ana swali, tumejifunza kuchukua mamlaka, lakini sisi ni sisi. Ukisema naenda, ni wewe uwago umeenda. Ukisema nafyeka, ni Mungu anafyeka. Unaona? Ukisema nawapasua, ni Mungu anawapasua. Ni kuvaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Nataka ugeuze trajectory, nataka ugeuze mbinu, uanze kutumia mamlaka. Psalm 35, fungua. Nakwambia unaweza fungua macho. Kufunga macho ni njia ya imani tu. Usipate distraction. Unaweza fungua macho, fungua Biblia yako. Umeandika kifungu chako Psalm 35, omba nayo. Acha kusema Mungu pigana nao, sema napigana nao. Unaona? Nachukua kigao na ngao na wafuata. Mabaya yatanipata mimi, wala tauni haitakaribia imani mwangu. Unasema mabaya yaliyonipata na yafyeka kwa damu ya mwanakondoo. Mashetani waliokuja na wafunga na washusha kuzimu wangali hai. Wachawi, wasoma nyota, waganga na wakamata na wafunga na wapasua vipande vipande. Unavaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, kwa sababu ukianza kuomba hii maombi utaona kutakuwa na a lot of distraction, lakini unaomba, unaweza sikia umeguswa. Ukisikia umeguswa ama ukisikia ka upepo, kuna kuwa na vizuizi vingi vinaweza kutokea kwa sababu umeweza kujua wanajaribu kukuzima. Ukiona vile, sema anamtuma malaika, malaika fyeka hizo viumbe vya asili ya giza, alafu endelea na maombi yako. Ama unafungua macho, usiogope. Wanajaribu kukuogopesha. Wakikuogopesha unakuwa ushavunja kanuni ya Mungu ya usiogope. Unaona hapo sasa wana forge attack, wana forge attack, wana forge attack. Lakini sisi tunapata maarifa. Raundi ni kupata maarifa. Raundi ni kupeana maarifa. Ndio tukomeshe biashara za au mapasta wa giza, au mapasta wanaibia watu nyota. Unapata pasta lakini ana defile watu, ana defile watoto. Unapata pasta kumbe ni mchawi. Unaenda unamwagiwa maji kwa haujui maji imetoka wapi, haujui hiyo anointing oil ni mafuta, labda ni mafuta za watoto walichomwa kuzimu, haujui ni mafuta ya nguruwe, unapakwa mafuta hujui imetoka wapi, unapatiwa maji hujui ni maji ya imetumika kuosha maiti as bad as it sounds, labda ni maji ya kafara yao, you don't know. Unaenda unamwagiwa kwa maji, unaibiwa nyota, unaanguka, kumbe ile maji, mauti inaweza kuwa kwenye chakula. Pepo anaweza geuka akaingia ndani ile mafuta, unaiona ile mafuta, ile mafuta. Anafanya pyu, unaingizwa pepo wa magonjwa, unaingizwa pepo ya kufunga akili, uendage kwa ule pastor tu. God bless you. Help on spiritual dreams, meaning seeing yourself back in the village. Hizo ni is a spirit of stagnation. Hiyo ni spirit ya kurudishwa nyuma, inafaa uipasue pasue. Kuna mtu amekufunga mahali, kuna vitu zimekufunga sasa za kurudisha nyuma. Unachukua mamlaka tu. Yaani kuomba haina formula.
Ukisema nazifuata nazipasua ndo zinapasukaga hivyo, nazisagasaga ndo zinasagika. Biblia inasema usimfunge ng'ombe mdomo anaposaga nafaka. Sema nawasaga kwa damu ya mwanakondoo. Ukisema na waponda ponda, ukisema hata naachilia moto kutoka juu, moto wake unatoka juu. Sema naachilia moto yenye makali kama moto wa Sodoma na Gomora, iteketeze kamba za kichawi, zinaanza kuteketea. Sema natoka kwenye magereza, natoka kwenye mashimo, natoka kwenye nyumba za wachawi, najaa na kuwa moto, najaa na kuwa mshale wa moto, najaa. Unaona? Unakuwa moto. Kuna mtu anaweza kuwa amewekwa kwa chupa, roho yako imechukuliwa, imewekwa kwa chupa. Sema najaa, napasua chupa zao, najaa, napasua manyumba zao. Ule kuko kuzimu kunaanza kupasuka. Jehu kazi yake ilikuwa ni kupiga wachawi. Alienda, Biblia inasema alivunja ngome ya wachawi, akavunja madhabahu, alafu akawakusanya wale wote makuhani wa Baali. Makuhani wa Baali sasa ni wale wachawi. Baali ni shetani. Akawakusanya, akawatupilia, akawapiga kwa upanga. Unaona? Akavunja madhabahu, alafu akawapiga. So unaweza kusanya wale wachawi. Kwanza unavunja ngome zao, zile ngome ni kuzimu sasa. Sema nateketeza ngome zao, navunja madhabahu zao, na wakusanya, na wafunga, na wapiga panga, na wapiga mshale, na wafyeka ule mchawi, na mfyeka ule adui, na mfyeka. Unawapasua pasua kwa damu ya mwana-kondoo. Alafu kuomba, usiombe na nguvu sana. Kama unataka kuomba muda mrefu, usitumie nguvu mingi sana. Omba hata polepole. Si wewe ni mwana wa Mungu aliye hai? Tumeona Peter alimfufua Tabitha kwa kumwambia tu Tabitha amka, hivyo akaamka. Unaweza kuwa unaomba polepole tu, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, navaa mamlaka kwa damu ya mwana kondoo. Inaweza kuwa ni usiku, unasema navaa mamlaka kwa damu ya mwana kondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, nimepatiwa mamlaka, nimepatiwa uwezo na nguvu ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Mimi ndio mwana wa damu. Leo navunja kazi zote za ibilisi. Unaanza kuzivunja sasa. Sema navunja uchawi, navunja madhabahu, polepole tu. Kwa kuwa sasa si wewe ni si Mungu anaongea. Kama wewe ni mtoto wa mfalme, hauhitaji kuambiwa wewe ni mtoto wa mfalme. Wewe ni mtoto wa Mungu. By default umeumbwa na Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Unaona? Biblia inasema hawezi kwenda kwa nyumba ya mtu mwenye nguvu usipomfunga kwanza, ndio uchukue zile vitu zake kama nyara. So unasema mimi namfuata wale wachawi waliochukua nyota zangu na wafunga. E mwenye nguvu, e mwenye nguvu uliyechukua nyota yangu, na kufuata na kufunga. E mwenye nguvu unayekula watoto wangu, na kufuata na kufunga. Nachukua nyota yangu, na katakata hizo kamba ulizonifungua, na katakata hizo kamba ulizonifungia, na katakata hizo pingu za kuzimu, na katakata hizo kamba za kichawi, maana Biblia imesema zile nira zitalegezwa kwa mafuta. Nalegeza kamba zote za kichawi, nalegeza kamba zote, hizo vifungo zote nazilegeza, hizo mafundo za kichawi nazipasua. Pasuka, pasuka, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Naamuru moto utoke, naamuru moto kutoka juu iwapasue pasue kwa damu ya mwanakondoo. Unaanza kuwapasua kwanza, umewafuata, umewafunga. Mahali ulipo tu ukisema nawafuata, wako wanawafuata. Mahali umefanya mkutano kwenye bahari, unajipata hata ukiota unaweza enda umeenda kwa bahari, umevunja vunja. Mimi hapa nimejaliwa na Mungu, nilijua maarifa ya kupasua, kuvunja na kuteketeza. Nilianza kuona watu wengine nawajua kwa majina, sikuwa najua ni wachawi. Nimewaona mara zaidi ya 5. Nimewaona wachawi mpaka namuona vile anatembea, namuona mwingine amechukua suruali ya bwanake, suruali ya bwanake amechukua, underwear ya bwanake amechukua, amepeleka kuzimu. Ukitaka kwenda kwa mikutano yao, sema leo kwa damu ya mwanakondoo naenda katika mikutano yao, maana imeandikwa tusikose kujua hila zao. Leo nashuka kwenye bahari, niwafyeke huko kwenye bahari, naamuru katika jina la Yesu Kristo, hata wasinione nitakapokuwa naenda. Unageuka unakuwa invisible. Amini nakwambia, maybe sio leo, kesho, lakini katika one of your dreams, kwa rehema za Mungu utaenda. Biblia inasema kwa msaada wa Mungu nalifuatilia majeshi, kwa msaada wa Mungu naliruka ukuta, kwa msaada wa Mungu naliponda ponda majeshi, kwa msaada wa Mungu utaenda. Mimi nimeshajaliwa kwenda kwenye mikutano ya wachawi wa familia nikawaona kwa majina. Mwingine amechukua suruali za bwanake amepeleka, mwingine wanatafuta majina za watu watoe kafara. I have seen them with my eyes, na mpaka leo wanajua nimewaona na nimewafyeka sana. Ni wakati tu utaanza kusikia ameanguka. So pia wewe kwa njia ya imani unawapasua, unawaponda. Usikubali kuibiwa nyota, usikubali tumesikia biashara ikufu, usikubali, usinormalize shida. Vaa mamlaka, vaa mamlaka. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni rungu na silaha za Bwana za vita. Waponde ponde, wasagesage, adui wa kulia mtafune, wakufyeka wafyekwe. Biblia inasema Wewe ni nguzo, wewe ni nguzo ya chuma. Wewe ni mwamba ya shaba. Wewe, yani wewe umewekwa kuwa kuhani juu ya mataifa ili kuvunja, kuteketeza na kuharibu, kupanda na kujenga. Unaona? Kuna kuteketeza, kuna kuharibu, alafu kuna kupanda. Sasa unapanda maisha mazuri, unapanda utajiri, unapanda magari, sasa unapanda uweza wa nguvu, unapanda, unapanda. Kumbuka sasa umevunja, umeteketeza kwa msaada Bwana. Ile maneno yako inasemea watu wa Old Testament ni maneno yetu pia. Sema napanda, napanda utajiri leo, najitamkia mema, najitamkia mema kwa watoto wangu, na wafunika na damu ya mwanakondoo. Alafu unapokuwa unaomba pia unaitisha vitu kubwa kubwa, unaitisha magari makubwa makubwa, unaitisha baraka makubwa kubwa. Kumbuka Mungu amekubariki kwa baraka zote. There is no limit. Mungu hana kikomo. Ni wakati tu. Alafu Mungu ni watua, kuna sheria ya muda. Kuna mtu anaweza kuwa anaomba alafu apate majibu, anakuwa frustrated, anaacha kuomba. Hali yake inakuwa mbaya zaidi. Unajua kwa nini? Hata Kornelio maombi yake yalifika kama kumbukumbu kwa Mungu. Unaona? Maombi ya Kornelio yalifika kama kumbukumbu. Maombi inaweza kuwa detained. Tumeona story ya Danieli. Maombi inaweza kuwa yanazuiliwa ama yanafika kama kumbukumbu. Wakati Mungu akianza kuachilia baraka inakuwa ni back to back, back to back, back to back. Chukua mtoto wangu umeomba, chukua hiyo gari, yaani vitu kwenye ulimwengu wa roho zinaanza kutokea. Kama ni kazi unaanza, madhabahu yakivunjika, kama ni kazi unaanza kupata. Kwanza unapata ujasiri, unaanza kuota tena, unaanza kuwaona kwa damu ya mwana-kondoo. Asanteni sana, mbarikiwe. I would love to end the video. Nataka kuendelea lakini tumesoma sana. We've learned. Thank you so much. God bless you. Najua mtaka kulala. It's almost 2. Mungu awabariki kwa muda wenu. Asanteni sana watu waliopenda video 12K and point 2. Thank you guys. Thank you so much. Agal Toto, thank you so much. Blessed Mom Twins, thank you. Hope Melan, thank you so much. Learn how to use authority. Vama Mamlaka, wote walio watch na washukuru sana. Hii video mtaiona kesho pia on my YouTube platform. The link is right above. Unaweza enda. Huyu ni pastor wa kweli. Thank you so much. Mungu akulinde, Mungu akulinde na kubariki. Miss Maua, nimeota nimeibiwa simu but nikashika mwizi, meaning kuibiwa simu ni kuibiwa kila kitu, ni kuibiwa nyota, lakini thank God ulimshika. Ukiomba sema omba vile vile umeota ile simu uliyochukua. Unasema ile simu uliyochukua na mimi nachukua yake kwa damu ya mwanakondoo. Unaona? Kila mwizi akishikwa, sheria ya Mungu, mwizi akishikwa anarudisha mara 7. Ile simu inaashiria baraka, inaashiria nyota, inaashiria maisha yako kila siku. So kuibiwa simu ni kama umeibiwa nyota. So yeye fyeka mikono yake, chukua hiyo simu yako, weka ulinzi ya damu ya mwanakondoo na chukua pia simu yake. Hivyo hivyo tu. Mwizi alikuwa mbilikimo. Ah, sawa sawa. Kata kichwa yake kwa damu ya mwanakondoo. Fyeka huyo mwizi. Niliota nazaa na ex wangu alikufa 10 years ago. That's a spiritual spouse. Ex wako probably ameshikwa kuzimu, roho yake inatumiwa. That's why anakuja kwako kuota kuzaa, uko na watoto wa kiroho. Kunaweza kuwa na watoto wa kiroho. Sasa anyway umemilikiwa paka you have a family kuzimu. Zile roho zake zinatumika. Kuna wengine wanaotaka paka wananyonyesha. So it's a good thing umesema. Unaweza kuwa unaombea these spiritual ties, hizi soul ties. Kuzifyeka ni kama zile harusi za kawaida, just normal wedding. Vile tu iko, vile unaonaga tu normal wedding, kuna kuwaga na certificates, kuna kuwaga na mikutano. So unaombaje sasa? Sema navunja certificates za kichawi, naziteketeza kwa damu ya mwanakondoo, navunja kila ndoa ya kishetani, naivunja wanaume wa kishetani walionioza, watoto wa kishetani ambao nimeozwa kwenye ulimwengu wa roho, na wafyeka na wapasua kwa damu ya mwanakondoo, watoto wa kishetani na wateketeza. Hizo makaratasi za uchumba, hizo hati miliki zao nazifyeka kwa damu ya mwanakondoo. Lile kundi lililokusanyika la witness na lisambaratisha. Unaona? Ndoa wanakuwaga paka na witness. Witness sasa ni majoka, washawi wenzao, ama mapepo, ama roho za watu ambazo zimeshuka kuzimu. Unazisambaratisha, alafu unavunja madhabahu. Omba hivyo kila siku, utaona akikuachia. My parents are late but sometimes naota nao. Unaota nao akifanya nini? Unaona? Mimi niliota simba dume, nilimwona ila hakunidhuru wala. Huyo simba ni mchawi alikuja kukuota. Guys, ningependa kuendelea wa hawa watoto wa kishetani. Ya, waue watoto wa kishetani, ya waue kabisa. Prince Sandra, Blessed Mountains. Mimi niliota ni ndoto mara tatu. Ndoto mara tatu Mungu anakwambia ni kitu inaendelea. Yusufu aliota ndoto za kufanana mara mbili. So uliota ndoto moja mara tatu, ipasue pasue. Aki, I love your teaching. Thank you so much Maua, Miss Maua, thank you so much. Ndoto mara tatu, deal on that dream, pasua, vunja.
Alafu remember, ukivunja madhabahu, ukifungua baraka, aanza kuziamuru zimanifest. Kwa maana yake zinabaki kwenye ulimwengu wa roho. Wachawi wanachaga vitu kwenye ulimwengu wa roho, matukio kwenye ulimwengu wa roho, alafu zinaanza kutokea polepole. Kama ni ajali inakupata mahali fulani, inakupata mahali fulani, watoto wako wanakufa siku fulani, magonjwa yanakupata siku fulani. Wearing red shoes. Viatu ni baraka. Zilikuwa zinakaje? Zilikuwa zinakaa vizuri. Kama zilikuwa zimechafuka ni baraka yako, lakini lazima uitakasishe. Kama ilikuwa ni viatu vizuri, hiyo ni baraka mzuri. So itakasishe bado, ifungulishe na uiamuru ikuje. So unapokuwa unaomba baraka za maombi yako yanabaki kwenye ulimwengu wa roho, anza kuziamuru zimanifest. Kumbuka maombi ya huaga yanashikiliwa, majiwe yanashikiliwa. Mtume malaika Gabrieli alete maombi yako, mtume malaika Mikaeli apigane nao, tuma malaika wa vita apigane na yule aliyeshika baraka zako. Nina Dali, naotaga baba yangu na amekufa siku mingi sana, saa zingine anakuja ananiongelesha. Anakuongelesha nini? Unajua pia unaweza kuwa unaota mtu ametoka mbinguni tu anakuletea information. Malaika anaweza vaa umbo la babako lakini ametoka mbinguni anakuletea information poa, ama kama ameshuka kuzimu anaweza letwa hivyo hivyo na sura ya babako akakwambia kitu kibaya ama akakufanyia madhara. Ina depend kama babako alikufa kwenye dhambi. Roho za watu ambao walikufa kwenye dhambi, roho zao ziko kuzimu, lakini tuko na uwezo wa kuzitoa zile roho za watu. In Swahili tunasema misukule. We can remove them. Kama babako alikufa kwenye dhambi and you know very well alikufa kwenye dhambi, sema namtoa kwa damu ya mwanakondoo. Ukimtoa kuzimu, roho yake inachukuaga inaenda inatakaswa na Mungu. Unaona? Inatakaswa na Mungu. Unatoa. Kama kuna mtoto wako alikufa kwenye hali ambayo hujui, kama kuna mtoto wako alipotea, una uwezo wa kumchukua. Kama alikufa kwenye ajali na alikuwa kwenye dhambi, don't assume. Sema kama ako kwenye dhambi, namtoa kwa damu ya mwanakondoo, namtoa kwenye mashimo, kwenye magereza ya giza, namtoa katika jina la Yesu. Muite hapa kama jina, watoe. Kama unaotaga na babako ameshikwa kuzimu, mtoe. Unaona, unaweza mtoa, tuko na nguvu. Yani that's how powerful we are. Najiona tuko home, tunaongea tu, but sometimes sioni kichwa yao, but sauti ni yao. That's worse. Pasua pasua your dream. Mimi naotaga boss wangu akinikimbiza kwa kisu. Boss wako ni mchawi, sorry to say. Pasua, mpasue, maybe anatumia nyota zako na umeanza kuomba, ndio maana umeanza kuomba. Ndio maana umeanza kuona. Sikumbukagi anakuaga ananiambiaga nini, ila alikufa tu ghafla. Kifo cha ghafla. Ukienda kuomba, jaribu mtoe mali ameshikwa. Inaweza kuwa kuna uwezekano ameshikwa kuzimu, unaweza kuwa kuna ameshikwa na wachawi, unaweza kuwa anatumiwa kufanyishwa kazi za kichawi. So una uwezo wa kumtoa kuzimu. Sawa Dali? I think guys tumalizie hapo ama tumalize in 3 minutes. Anyone mwenye ako na swali, hii video mtaipata kwa YouTube pia. Wenye hawajaiona wataipata. Sikumbukagi. Okay, good, nimesoma hiyo message. 12.4. Thank you guys. Yoyote ako na swali, I want to end the video. Sawa, I think tutamaliza. Mungu awabariki sana, awajalie. Naomba muhuishwe roho zenu, mpate maarifa. Hii maarifa yenye mmesoma leo iwasaidie leo na kesho na kila siku, ikuwe ndio njia zetu. Please kuja live more often. Sure, I'll be coming live. Toka nianze kupasua na ota ndoto za ajabu, mara mwanamke amevaa black ananiuma kwenye mapaja. Yeah, wakati unapokuwa unaanza kupasua, utaanza kuota ndoto mingi. Ile kukuuma ni umempiga sana, anakuja kupay revenge, anakuja kukufanyia uchawi. Lakini zidi sema huyu mwanamke alikuwa amevaa black na mpasua vipande vipande na msaga saga. Endelea kuomba hivyo tu, endelea kuwapasua, itafika time life yako itakuwa nywee. Kumbuka ni kushindana kwetu. Kuna watu wanaomba leo alafu anataka ajibiwe kesho. Kuna watu wamefungwa na madhabahu makubwa makubwa. Madhabahu yanavunjwa kila siku. Kila siku ukiomba, pasua madhabahu ama yakusanye, yasagesage, alafu anza kufungulisha baraka, alafu unajenga madhabahu mapya. Maswali ni mengi. I think tutakuwa na session ya kutafsiri ndoto. Ukiota unarudia na ex wako inamaanisha nini? Juu sitaki kurudiana naye juu. Kurudiana na ex wako ni roho ya kurudishwa nyuma. Roho ya kurudisha nyuma. Kifungo, umeanza kutoka lakini unajaribu kukuvuta kwa kifungo. Unanipata? Naomba tumalize video. It's almost 2. Tafadhalini. Mungu anawapenda. I think I'll end the video guys. Maswali zimekuwa mingi. You can text me kwa direct message, nitajibu maswali yenu. Alafu pia kesho, by the way, I would love to ask, kesho tusome nini? Leo tumejifunza jinsi ya kuomba, ya kutumia mamlaka. Kesho mnataka tusome nini?
Sawa, tutakuja live hata mchana. Napenda kuja saa 6 usiku maki ndio time ya kuomba, ndio time watu wengi wanakuwa free, wametoka makazini. Anyway, mtaniambia mtaka nikuje live mchana saa ngapi? Mtaniambia, you guys will tell me, you let me know. Na kesho mtaka tuongee nini? Kesho tujifunze nini? Kuvunja madhabahu, tujifunze kuvunja madhabahu, right? Kutafsiri ndoto, kutafuta ndoto kutakuwa na maswali mingi. I think kutakuwa na maswali mob. Sasa sidhani kama nitaweza kujibu moja baada ya moja. Kuvunja mpaka tufungue. Good. So kesho tutafanyaje? Kesho kuvunja good. Kesho tutavunja madhabahu, tutajifunza jinsi ya kuvunja madhabahu, jinsi ya kuzikusanya, kuzivunja. Hakuna formula, hata utaona ni mambo mingi nishayaongea already. So tutajifunza kesho kuvunja madhabahu. Nawapenda, Mungu anawapenda. Saa ngapi kesho? Same time. I think tutaanza a bit earlier, tutaanza kitu 11:40, tutaanza 11:40. Alafu tukishajua hii maarifa, tutakuwa sasa session zetu ni za kuomba. Sasa tutakuwa tunajua kupasua, nitakuwa na add watu kwa live, tunapasua. Naomba, alafu mna repeat after me, tunawafuata, tunawafunga, tunawateketeza, tunabingirisha hizo viti vya enzi vya giza, tunazipasua pasua, tunazifyeka, tunakamata hizo mauchawi, tunazikamata, tunazivunja vunja kwa damu ya mwanakondoo. La Messi, nimekuona ameingia akapotea. Guys, asanteni sana. Tuonane kesho. Mungu awabariki, mkuwe na usiku mwema na muombe, mvunje madhabahu, mpasue, mkamate, mwafunge, mwafyeke kwa damu ya mwanakondoo. I'll end the video guys. Nawapenda, Mungu anawapenda, Mungu awabariki and thank you so much guys. Thank you, thank you, thank you so much. Mungu awabariki. Bye guys.